Ni mizozo duniani daima na Bwana Mizozo. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate mizozo yetu moja kwa moja inapotoka. Hapa ni mizozo tu, hapa ni makombora tu, hapa ni mabomu tu, hapa ni ngumi na vituko tu, ni mizozo. Tafadhali subscribe. Ni katika ngome kuu ya Ukraine, ngome kuu ya kijeshi haswa, ngome ambako wamepigana kwa zaidi ya miaka miwili wakilinda mji huo. Wamejisalimisha wanajeshi, wakasema basi yaishe, sisi tumekubali yaishe, mmeshinda Warusi. Tazama video vizuri, tazama jinsi walivyoamsha mikono, tazama jinsi walivyorundikwa. Ni Ugledar, mji unaitwa Ugledar, ngome kuu ya kijeshi hiyo iliyokuwa muhimu sana kwa Ukraini imeingia mikononi mwa Urusi. Warusi wanashangilia, wanafurahia. Mamia ya wanajeshi wa Ukraini wajisalimisha huko Ugledar. Wanajeshi zaidi ya 44 wamekamatwa wakati wa operesheni za uondoaji katika mji wa kimkakati wa Donbas, wilaya ya ulinzi ya Urusi na ripoti. Wanajeshi kadhaa wa Ukraini wamejisalimisha katika mji wa Donbas wa Ugledar, mji ambao ulitekwa mapema wiki hii na Warusi. Katika taarifa yake siku ya Ijumaa, wizara hiyo ilisema kwamba wanajeshi zaidi ya 100 walijisalimisha katika mstari wa mbele katika wiki iliyopita. Hawajatoa maelezo zaidi juu ya hali hiyo. Wanaongeza kwamba wanajeshi 44 walijisalimisha, wakaamsha mikono juu, wakasema basi yaishe, na hayo yalifanyika katika operesheni ya uboreshaji kituo hicho muhimu sana. Ni mji uliokuwa na ngome nyingi sana. Mji huo uliokuwa na ngome nyingi katika sehemu ya kusini ya eneo la mbele ulikuwa nguzo kuu ya ulinzi ya Ukraine. Mapigano makali yameendelea huko tangu mwaka 2022 mwezi wa 8. Ugledar pia inakaa kwenye kilima na ina karibu kabisa majengo ya saruji ya juu kuruhusu udhibiti wa moto, kuruhusu udhibiti wa ardhini. Siku ya Jumatano, Wizara ya Ulinzi iliripoti kwamba, ikinukuu vyanzo mbalimbali, ilisema kwamba vitengo vya Ukraine huko Ugledar vilipata hasara kubwa baada ya kushindwa kutoka nje ya mji kwa wakati. Walishindwa kukimbia. Walioweza waliweza, waliobaki wakakamatwa, walishindwa wakajisalimisha, wakapata hasara, silaha zikatekwa na wao wakatekwa. Siku ya Alhamisi, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilithibitisha kwamba jiji hilo lilitekwa na Warusi. Vikosi vya Urusi vimechukua nafasi za jumla katika jiji hilo, ni nafasi za faida zaidi. Warusi wanazidi kujiimarisha, Warusi wanazidi kujitakatisha, Warusi wanazidi kutimiza malengo yao. Miongoni mwa malengo ya Warusi ni kuchukua Donbas, ambayo mpaka leo hii inafahamika wazi wazi kama Jamhuri ya Watu wa Urusi. Miongoni mwa malengo mengine ni kuhakikisha kwamba Ukraini haiegemei upande wowote. Ukraini haijiungi na NATO na wala haitegemei NATO katika masuala yake ya ulinzi. Hayo ndio malengo walioyabainisha Warusi. Kuhakikisha pia kwamba Warusi wanaishi vizuri katika ardhi ya Ukraini, kuhakikisha kwamba Warusi, watu wanaoongea Kirusi nchini Ukraini, hawabaguliwi na utawala wa Ukraine. Pia ni kuhakikisha kwamba yes, wale wanazi mamboleo wanaondolewa kabisa nchini Ukraini. Wale wanazi mamboleo kina Zelensky hawaingii tena katika sekta ya utawala ya nchi hiyo. Wanaelekea kufanikiwa taratibu taratibu. Do you think that Zelensky atabaki madarakani? Unadhani kwamba Zelensky ana nafasi yake katika nchi ile? Tupia maoni yako, tuzozane.